Nzuri ama bahati mbaya, mwitikio haukuwa vile ambavyo tulitarajia. Mpaka hivi sasa nadhani kwa takwimu mmoja ambaye alivutiwa na fomu alikuwa ni Zeusi, lakini ukiangalia hatujapata wadau ambao wako tayari kutupokea. Sasa ni vizuri kwa sababu tuko hapa, tuendelee kuaminiana katika hili. Leo hii Baraka na Mayuku wametuitisha hapa, sio viongozi, lakini wametuitisha. Maana yake nini? Maana yake mtu yoyote anaufaa kuwa kiongozi wa Ndumbwi Veterans, na sisi tuko tayari kumsupport kwa namna moja, kwa sababu sisi ni watu wa mpira. Popote pale,
Wewe wa Majungu, viongozi wanaongea huku.
popote pale kwenye swala la kimichezo, sisi lugha tunayoielewa, ameiomba Mungu, lugha tunayoielewa sisi ni lugha ya mpira.
Pepe
Kwa hiyo naomba kwamba tutoe tuje mazoezini, wale ambao tunakuwa na nafasi tafute mechi za kutoka kuja nyumbani, tuirudishe timu yetu. Kila mtu anaitaka Ndumbwi. Jana Kingalaza akasema timu ngumu kuifunga ni Ndumbwi, unaweza ukaifunga matatu ila kipindi cha pili yote yanashinda, na ni kweli. Kwa hiyo naomba tujitahidi kwenye hilo.
Sister, Nipe baba nilikuwa naomba hapana nichangie.
Jambo lingine ambalo ni la msingi sana, tumekuwa tunatafuta kwenye muda mrefu sana kuhusiana na uwanja, lakini hili naona limekuwa ni swala mtambuka. Basi tutakuwa tunaendelea kufanya tu maboresho hapa na pale mpaka pale wakati sahihi utakapofikiwa hilo jambo tutalifanya. Labda kwa nafasi ya upendeleo zaidi, nitoe nafasi ya watu ambao wangetamani kuzungumza mawili matatu, wanyoshe mkono ili tuwabaini. Nani ambaye angetamani kuzungumza? K2, nani mwingine? Geoffrey Dankey, nani mwingine? Mzee Swebe, mzee wetu, labda una neno. Sababu wewe mkongwe bwana, ulikuwa umekaa hapa nje na wanasema kwamba kijiji bila wazee ni fujo. Kwa hiyo mzee Swebe baada ya K2 atafuatia Mgusi, wewe utakuja kuzungumza kama mzee wetu. Haya, nani karibu nani.
Asante katibu wa klabu ya Ndumbwi Sports Club. Awali ya yote namshukuru Mwenyezi Mungu ametuamsha salama. Swala la pili, napenda nichukue nafasi ya kumshukuru Mayuku akiwa kama ni mwanzilishi wa hii Azimio, lakini vile vile napenda nimshukuru timu Injinia Baraka wa Matope. Wametuonyesha uwezo wa kutuunganisha upo, na ndio maana tumeungana. Mimi nikiwa mchezaji namba 12 nilikuwa naupiga mwingi nje, na wachezaji wangu waliokuwa ndani wamefanya kazi ambayo natakiwa kuifanya. Nimeingia kule kwa kuna upande wa pili, na wenyewe mmejitahidi, nawashukuru sana. Lakini vile vile nawashukuru mmejitahidi kutoa mchango wenu kununua jezi, na bahati nzuri jezi mmenunua, lakini zimeonekana zimeingia kwenye klabu. Kwa hiyo ni mojawapo kwamba tunaendelea kushirikiana na kurudi kuitengeneza Ndumbwi yetu kama zamani. Lakini vile vile niendelee kushukuru kwa sababu naona ni muungano unaanza kurudi. Hata sisi ambao kidogo tulikuwa tumeanza nani, naona kama nahamasika kuanza kurudi. Ndio maana hata leo nimewahi kufika hapa uwanjani nikafanya ilikuwa inawezekana kufanyika na mambo ya ufundi, nikaweka uwanja vizuri, tukafanya nani.
weka vizuri uwanja angalia.
Kwa hiyo katibu wa kunipa hii nafasi umeshaanza kugundua kwamba narudi kundini, na nadhani utanihitaji zaidi na zaidi, ukiacha ile ya leo ambayo wamefanya wenzetu wawili, na sisi tumekubali, tumelitikia. Yaliyokuwepo yamekuwemo, aliyepata majeraha amepata majeraha, lakini yote ilikuwa ni mpira, ni mpira, ni mazoezi, mpira ni kujuana kama hivyo tunavyosema. Kwa hiyo mimi naongea machache tu hayo yanatosha. Nashukuru wale wote walioanzisha swala katika kuadhimisha miaka 63 ya shughuli yetu ya taifa letu. Kwa hiyo Mimi nashukuru mwenye katibu kunipa nafasi ya kuongea, nisiongee mengi. Nashukuru sana, asanteni sana.
Asante sana Keshu. Jose Keshu.
Nashukuru katibu. Labda mimi pia niseme na Mayuku na Baraka. Mimi nafikiri Baraka. Kimsingi nilikuwa niko Arusha, lakini nikasema hii ni fursa ya kuja kukutana na ndugu zangu wa Mjini. Miaka mingi nzuri, bahati mbaya niko Buji. Kwa hiyo nafikiri ni event nzuri kwa kweli. Baraka na Mayuku, asante sana. Kama ndugu yangu hapa.
Mayuku, ungevua sasa kitambaa.
Labda niseme kitu kimoja.
Ushindi mtamu.
Kitambaa ungevua.
Labda Hujavua jezi.
Ushindi mtamu.
tunapo Hujavua jezi.
Hujavua jezi.
organize hizi mechi kama hizi, unajua mechi ni mechi, whether ni wazee au si wazee. Cha kwanza mimi niombe Mayuku na Team Baraka, next time hebu tunapo organize, sio wewe tu, hata mimi nitasema timu Mgusa. Cha kwanza tutafute marefa proper. Nasema hili yani kwa umri nilionao siwezi nikatukana na mtoto kama yule, anambia mimi mlevi. Na kama mlevi basi mimi mlevi, sija mimi babako. Yani nimekusamehe. Lakini niseme vizuri, tafuta refa proper. Nilichofanya mimi nimesema refa is offside. Elewa eh? And it was offside. Labda mwambie leo mimi nimecheza mpira, mimi nimecheza Tanzania Prisons mwaka 98, 99, 2000, 2001.
Unamtisha mtoto, unamtisha mtoto. Nakukumbuka sana.
Umeelewa eh? Tunachukua ubingwa.
Unamtisha mtoto.
Naomba
Nikikwambia ni offside unasema unanitukana. So hiyo moja, lakini tumelifanyia tumelisamehe.
Tuliacha uwanjani.
Lakini lingine labda niseme tu kwamba jamani, mchezo ni furaha. Tumenikimbia. Katibu umesema hicho na mimi nitatoa mipira mitatu.
Swali.
Ila nimewaletea pia
Umeniambia?
Hujamaliza?
National Stadium, wachezaji wa timu ya taifa. Nani kunde. Nani ba? Shamaloni.
Shemaloni njoo.
Eh,
Baraka alikuwa anaongelea tunapongezana.
Kwanza kitu
Kila akienda anapigwa kanzu, anapigwa chombo, jamaa anageuka.
Shemaloni njoo. Shamaloni nimemaliza. Shamaloni wasalimie wadau. Yes. Basi.
Sasa hivi
Sawa sawa.
asante kwa leo, kwa sababu leo nilikuwa sijui kama mtacheza leo hapa. Uongozi yangu Che Malone kama jeshi moja kwa moja.
Naamka.
Yaani kila sehemu anaenda mimi niko naye. Ni mpira. Hata hapa najua tayari ni family. Siku mnahitaji mimi nipo. Karibu sana Bunju, kila sehemu tuko pamoja.
Unaweza kuongea Kifaransa tu.
Amazing sana. Lakini labda Dr. Samani kama sijamaliza. Wasio ni katibu captain vile. Mimi namshukuru kwa mdogo hapa. Juzi walikuja kwetu pale. Tuliomba gapi?